Ah, ah. Oya, acha, mwache kameramani. Acha, mwache kameramani sasa. Mwache kameramani.
Hivi unajikuta una panic, unajua mwanaume wako ana wanawake wangapi? Eh, nikuulize.
Ah, mwache kameramani utamuumiza. Ah, acha mic, acha mic, acha mic.
Yaani nini? Sitaki vitu vya ajabu.
Ah, njoo basi huku, njoo kwanza. Njoo hapa, nataka ukae. Kaa kwanza.
I believed a borrowed future, hung my hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill you one smile at a time, not with a bullet.
Yes, mambo vipi watu wangu wa maana kabisa. Yes. Kipindi cha Cheaters kinaendelea jamani, kama kawaida. Mkiona kimya msiwe mnakuwa na mawenge. Bado tupo sana. Unajua mi pia binadamu na ratiba zangu lazima nakuwa busy. Sometimes kuna na mimi vitu vyangu ambavyo natakiwa kufuatilia. Yes. So leo hii hapa niko na bidada hapa, cute sana, mtoto wa watu kapoa. Ila anaonekana ana mawazo sana, yani ana stress, ila tutajua kwamba hizo stress zinakuja na nini au shida yake ni nini, maana mimi ameniita tu, ameanza kuniita last week. Leo hii ndo nimepata muda nikasema ngoja niende nije kumsikiliza kwa sababu sehemu ambayo yeye yupo ni ya karibu sana. Karibu dadangu.
Asante.
Nataka ujitambulishe, utasema we ni nani, unafanya nini na unatokea wapi na sababu ambayo imekufanya uniite mie hapa.
Kwanza kabisa mi naitwa Lorini. Mpaka ikafikia hii hatua nimekuita hapa, kuna mambo wa kadha wa kadha nataka unisaidie. Mi na mpenzi wangu ambaye yuko tumefungua duka. Tumefungua duka sasa, mi naingiaga shift ya kuna muda mi naingia shift ya asubuhi mpaka muda fulani natoka, na yeye anaingia shifti mpaka muda fulani anatoka. Sasa leo ameingia asubuhi, kwa hiyo mimi hapa natakiwa nikaingie jioni. Sasa huyo mpenzi wangu huyo, sio mpenzi ni mume, kumradhi. Sasa huyo mume wangu huyo akitokaga, mara nyingi huwa anaingia asubuhi anatoka jioni. Sasa akitokaga huwa sijui anaenda wapi. Kwa hiyo nina wasiwasi, kuna mambo baadhi sijavielewa kutoka kwake. Kwa hiyo nimekuita hapa ili leo tusaidiane, nijue vipi mambo yake akitoka hapa kazini, akiniachia mi shift huwa anaenda wapi. Maana kuna mambo nishamuulizaga muulizaga akawa anajitetea huko nyuma, kwa sababu niliona mambo yake namna gani vipi, si unajua tena.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana mimi mpaka imetokea nimekuita hapa, naomba unisaidie kwa kweli kakaangu.
Sasa mimi kama nilivyokuambia nimekubali wito wako. Hebu ngoja nikupe hii mic ili wewe hapo usisumbuke na kuongea ongea sana, right? Ili iwe simple kwako kuongea, sawa?
Sawa.
Japo hapo sijui asije akaiona tu mume wako. Okay, kitu ambacho mimi nataka amini, kitu ambacho nataka mimi nikuulize ni kwamba mpenzi wako muna duka, si ndio?
Ndio.
Okay, kwa duka lenu hilo in short mnabadilishana, kuna shift ambayo wewe unatakiwa kuwepo pale dukani na mme wako au awepo.
Ndio, maanake mara nyingi huwa yeye anaenda asubuhi mpaka jioni.
Kwa
Kwa hiyo mimi naenda kuanzia jioni jioni mpaka saa 6 usiku hivi.
in short labda kwa muda huu ambao wewe unakuwa upo dukani unakuwa unataka ujue anakuwaga wapi au kwa nini sasa iko hivyo? Ni kitu gani kimekufanya yani mpaka uwaze hivyo kwamba mimi nataka tumfuatilie tujue anaendaga wapi au anakuwa anafanya nini?
Huko nyuma nimeshamfuatilia mimi mwenyewe lakini sijajua, lakini kuna mambo tu baadhi sielewi. Kwa hiyo mi nahisi kuna kitu ambacho huwa ananificha. Maanake yani na ndio maana nimekuita hapa ili leo tukajue, maana sina uhakika 100% kwa kinachoendelea.
Okay. Kwa hiyo okay, sasa maanake hapa tunaenda dukani, ye tukifika dukani kwako ndo yeye anaondoka au inakuwaje?
Mi nikienda hivi, nikifika yeye anaondoka sasa, anaenda nyumbani kupumzika, mimi naingia.
Okay.
Ah. Basi kama ndo hivyo jamani, kama mlivyosikia dada yetu anasema ana mme wake, lakini huyo mme wake sasa ni kwamba yeye ni mtu ambaye anang'ang'ana tu, yeye duka anataka kuingia asubuhi, si ndio? Yaani hizi issue za usiku usiku ndo anamwachia mama mtu hapa, kwamba mama mtu ndo aende pale au anaishi pale nini dukani, aendeshe pale duka.
Nikimwambia labda tubadilishane siku moja moja, labda mi niingie, yeye anakuwa ananikwepa.
Anakukwepa. Na labda kuna siku umewahi funga duka ukarudi nyumbani hujamkuta.
Eh, imeshatokea, lakini kipindi siku hiyo nilikuwa kuna mpira, akasema anaenda kuangalia game. Kwa hiyo sikuanza sana. Unajua wanaume huwezi kumsumbua.
Da, hatari. So umeniambia duka lenu lipo kwenye jengo hili hili.
Lipo kwenye jengo hili hapa.
Ni hapa hapa. Aya, basi sasa hapa tusisubirie sana, maana watu wangu wanakuaga na hasira, utasikia unaongea sana, sijui nini. Ah, jamani, inabidi tuende taratibu, step by step. Kwa hiyo hapa tuende huko dukani, au sio? Aya, naomba tu dadangu utanisaidia ile change afu. Yeah, so tukifika dukani, pale dukani mimi tu utaniintroduce kwake kama mteja tu wa kawaida, sawa? Ili asije akawa akashtuka au akaona akawa na wasiwasi akiniona mimi, si ndio? Kwa ndio hivyo jamani. Jamani, tuendelee kusubscribe wakati tunasubiria hapa kwenda pale dukani. Duka lako linaitwa?
Twende utaliona.
Asante. Haya. Lako linaitwa Mr.
Mr. Discount.
Discount. Ah. Mnauza nini na nini pale?
Tunauza nguo za kiume.
Ah. Sawa sawa. Dada unaitwa pale. Dada unaitwa pale. Aya, jamani hapa tunaenda sasa dukani. Dukani ambako tunataka bidada hapa dukani kwake in short. Kwa hiyo mme wako asije akawa mnyanyua vyuma, maana mara ya mwisho mimi hapa nilienda sehemu ambayo nilinyanyuliwa yani vibaya. Sasa sio nikapigwa ndugu yangu. Yani nakwambia hivyo. Hem, nishikie begi langu. Sio nikapigwa, maana mambo yanakuwa mengi unajua zile.
Duka lenyewe liko hapa.
Ah, ndo hapa dukani kwenu. Ah, sawa.
Pita, pita pakuone.
Jamani tumefika duka. Ah, mimi si nimekwambia nitaingia kama mteja.
Hivi unajua hiyo simu ambayo unaitumia kama umeichoka, unaweza ukaileta dukani kwetu na ukapewa simu nyingine. Naongelea iPhone, kuanzia iPhone X 11 mpaka 17 Pro Max. Cha kufanya tu unaweza ukaja na kitambulisho chako cha NIDA, au kama huna unaweza ukaja na mtu ambaye anacho akakudhamini. Naongelea simu za mkopo. Kama unataka pia simu ya cash, zote tunapatikana nazo. Tunapatikana Sinza Palestina. Unaweza ukatupata au ukanipata mimi kupitia namba ya 0679979270. Ukinipigia hapo nitakupa maelezo yote in details.
Sawa. Haya, jamani tunaingia dukani. Tunaingia dukani hapo. Wanataka kubadilishana shift, baada ya hapo tujue nini kitaendelea, au sio ba? Da, hatari sana. Asante ndugu yangu. Njoo mwanangu nirekodi, mimi content creator mwanangu. Sasa. Dada habari? Kwema eh? Dada naona una t-shirt nzuri sana. Wanauza shilingi ngapi? 10,000 tu. Ah, ase cheki hapa kila t-shirt 10,000 ndugu yangu, yaani unajichagulia tu. Anaitwa Mr. Discount. Bwana mimi nijipatie hata ya njano moja. Njoo, njoo, njoo atashtuka, njoo. Njoo, rudi, rudi, rudi. Hapo. Madam hii ndo madam shilingi ngapi? Brother hii shilingi ngapi?
Hiyo 10,000 10,000.
Ah, 10,000 eh?
10,000 10,000.
Ah. Hebu naomba nipe 10,000 kwenye nanili yangu hapo.
Nahisi tu nichukue hii hapa. Hii nahisi itanitosha vizuri. Hapo fresh. Yeah. Hii hapa. Yeah. Hebu nifungie hii hapa. Na nguo nzuri sana. Ni hatari. Hatari sana jamani, muje hapa kwa Mr Discount, wana t-shirt nzuri sana. T-shirt 10,000 10,000 tu. Alafu cha ajabu kwenye gorofa mpya hili la nani la Ubungo la SGR. Ndio wananilia. Wanauza. Ni hatari sana. Hatari sana, sema mna nguo nzuri sana. Ishi ngapi?
Sasa ngoja nitoke basi.
Ah.
Sawa.
Anakuongelesha hapo brother.
Ngoja nitoke mara moja. Utafunga? Eh, nawahi.
Ah, hii ipo complete ndo 38. Ah, dadangu 35 sichukui dadangu.
Labda 37. Maana hii ni bei ya kitu, kuuzia bei ya jumla.
Sema nini, nitakuja basi, nitakuja kuungisha. Nitakuja kuungisha vizuri. Kuja kuungisha hii hapo, nguo nzuri sana. Jamani hapa jamaa naona kaondoka. Madam, hebu utafanya chapu kidogo ili tumwahi jamaa hapo, sawa? Si ukimalizana na madam hapo. Haya. Jamani, tuendelee kusubscribe hapo, tuendelee kusubscribe wakati tunamsubiria madam hapo, ili tuanze kufuatilia jamaa pale, tujue ni kitu gani kitaendelea, au sio bwana? Ni hatari sana. Na dadangu atatupotea yule sasa, kama tunamfuatilia. Tufanye haraka basi, fanye chapu. Funga chapu basi tuondoke. Ni hatari sana jamani, hapa sijui jamaa atatupeleka mpaka wapi. Hapa inabidi tumfuatilie sasa. Njoo mwanangu, kameramani njoo. Njoo huku, njoo. Njoo, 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 njoo. Ehe. Jamani, sasa hapo tunachotaka tuendelee kusubscribe hapo wakati tunamsubiria dada pale anafunga duka, tunataka tumfuatilie mpenzi wake tujue anaenda wapi jamani, kama mnavyojua. Tayari ushafunga? Ah, tuondoke sasa. Sasa tutajua ameenda wapi sasa? Eh? Ah, atakuwa nyumbani. Ah. Da, hii ni hatari sana. Hii ni balaa. Hii ni balaa zito. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Sasa itakuwaje? Na akienda nyumbani je? Na unataka ujue tu kwamba yuko wapi, au sio? Ah, hapo sawa. Hapo sawa. Wewe acha tumfuatilie.
Sitaki kuongea kwa mdomo.
Ah, kuna vitu. Ah. Sijali, mimi leo kazi yako nitafanya. Na mpenzi wako tutamfuatilia, sawa? Sijali.
I believed a borrowed future, My hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill.